Na kule chini hakuna darasa nyingi.
Kule kuna choo.
Choo. Tuko kwenye shule mpya, shule ya mfano ambayo serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia ilitupatia milioni 600. Kwa awamu ya kwanza tumepokea milioni 470 na huu ujenzi unaendelea. Lakini nitaka kusema tu kwamba tunapolalamika watu wetu uwezo wao ni mdogo, naomba tu viongozi watuelewe. Unaweza ukaona haya majengo yana mwezi mzima hapa, yamemalizwa kujengwa, yakapauliwa, yakawekewa dawa. Unaweza ukaona rangi imeshaanza kuisha, mbao zimeanza kupinda. Kuna msuguano wa kununua mabati. Ofisi ya mkurugenzi wanataka wanunue mabati kwa shilingi 71,000, wakati mabati yanauzwa shilingi 40,000 hapa Geita tu, waje kiwanda cha Waja Mabati. Lakini Mwanza pale Kiboko yanauzwa 41, yanafika mpaka hapa kwa shilingi 42,000. Lakini hapa imeletwa BOQ inataka wanunue bati kwa shilingi 71,000, bei ambayo haipo kabisa kwenye kanda hii ya Ziwa. Ukimwambia mtu umenunua bati la shilingi 71,000 ni kitu cha ajabu sana. Lakini kwenye halmashauri yetu tulipata shule mbili, shule hii ya Nzera na shule ya Katoro. Ukienda shule ya Katoro almost wanamalizia na wamenunua mabati kwa shilingi, injinia huyo huyo na mkurugenzi, bati limenunuliwa shilingi 47,000, lakini huku anataka tununue mabati kwa shilingi 71,000. Sasa mimi kama mbunge siwezi kukubaliana na upigaji wa rejareja, lakini hapa tunaelekezwa tukanunue mabati ya shilingi 71,000. Hii sio kumkomoa Msukuma, hii unamkomoa Mheshimiwa Rais ambaye ametupa hela. Sisi tumepewa hela tutengeneze shule watoto wasome. Haya ambayo zimeanza kupinda, shule yenyewe ndio hii. Mkurugenzi anakaa kilomita 1 tu, anapita hapa hapa na nyumba yake yeye iko pale. Anaona ukienda Katoro shule imeisha, huku kwa Msukuma anako bana bei hawataki kuendelea na ujenzi. Ndio swaga tu zinaendelea, tukilalamika watu wajue kwamba mimi sidhani kama tuna watu commitment na hii kazi. Haumkomoi Msukuma. Mimi nimeshasema tumepewa hela na mama ameshaleta hela. Itafika muda mama atatuma tu tume tena. Haiwezekani shule kwenye halmashauri moja tumepewa mbili, ile nyingine iko kwenye finishing kwa sababu wana uhuru wa kupiga. Lakini kwangu mimi nakaba ili hela zibaki tuendeleze na vitu vingine. Tukitengeneza bakaa hachukui hela Msukuma. Hii shule ni mpya, bado ina mahitaji mengi, hatuna uwanja wa mpira, hatuna fensi, na huku ni sehemu ambayo kidogo hakuna makazi ya watu, tunahitaji kuwa na vitu vingi ambavyo bado hatuna. Sasa ukibana hela ili zibaki, maana yake unapata vitu vingine mo. Lakini sasa mnafanya kwa sababu mtu unajua kukaba, ndio haya matokeo yake tunakabana sasa. Mkurugenzi anataka tununue bati kwa 71,000, Msukuma bati ziko kwa 40,000 na tunajenga kwa force account. Lakini ungeweka contractor tusingejenga kwa hiyo hela. Ni shule nzuri na tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutupa pesa, lakini mheshimiwa, uone watu wako design hii. Hapa hizi nyumba mpaka mbao zinaanza kupinda. Haunikomoi Msukuma hata kidogo. Mimi sina shida, mimi nimeshawaambia watu hela zimeletwa, ila matendaji ndo mabovu. Hebu angalia hata mfano tu hapo, angalia. Hili ni darasa, hilo ni darasa, choo hapo, wakati kiwanja kina heka 10 na kitu kwenda mbele. Yaani mwanake hawa watoto wakija kujisaidia humu mwezi mzima, hii shule itakuwa inanuka kinyesi. Una wataalamu, una injinia, una mkurugenzi na wasiwasi na hizi shule zao mimi. Hivi wana elimu kweli au na wenyewe elimu yao ni ya kuungaunga? Sina hakika. Sababu najiuliza hapa wanakuja kusoma karibu watoto 2000 3,000. Wakijisaidia kwa miezi miwili, na huku hatuna teknolojia, hatuna magari ya kuvuta uchafu. Bado ni kijijini. Hiyo harufu ya hapo na mtu anasoma hapo, utaconcentrate kusoma kweli? Wakati kiwanja kina heka 10 na kitu, kwa nini usiweke kwenye kona kule? Uwezo mdogo. Hii halmashauri ni heavy duty. Kama ni halmashauri, chagueni halmashauri ndogo, pelekeni hawa watu. Haziwezi kusimama na Msukuma hizi akili. Na ni sina wasiwasi, yani namuomba sana waziri wa TAMISEMI akague vyeti vya mkurugenzi wangu wa halmashauri. Ninaamini elimu yake na yeye ni ya kirachi kirachi ya kuungaunga. Huwezi ukawa una elimu ukashindwa kusimamia vitu kama hivi. Sasa ukizungumza unaonekana wewe ni mkabaji, lakini mimi ni muombe tu bado Mheshimiwa Waziri, utakuja sana kwenye hili jimbo. Mandhari Rais anatupa hela, mimi nitakaba kila kitu, hela zibaki zitengeneze mambo mengine. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Mimi nasema kila siku, mama unamwaga upepo hatari. Yaani mimi jimbo langu lina hela, lakini watendaji ndo wabovu. Kwa hiyo mimi naiomba sana serikali na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, jengo lako lile uliloahidiwa linaisha mwezi wa 3. Lile pale ofisi ya halmashauri ndo kwanza watu wanasimika nguzo. Sasa kama nimedanganywa Msukuma, wanadanganywa wananchi wangu.
Mwakilishi wa rais msimamizi wa TAMISEMI, waziri umepigwa kanyanga, mkuu wa mkoa akiwepo, kamati ya ulinzi ikiwepo ya mkoa, haya kamati ya ulinzi ya wilaya ikiwepo na DC, lile jengo lile pale tunasuasua tu, tuna zaidi ya bilioni 1.2 iko mpaka karibia mwezi wa 6 huu tunayo ndani. Halafu mimi nitacheka na watu wa design kama hii. Sasa nipoteze ubunge wangu. Mimi kazi yangu ni kuambia wananchi rais ametupa hela. Swala la kusimamia na kujenga ni mkurugenzi, na mimi nimuombe waziri na imani achunguze cheti cha mkurugenzi wangu. Sina hakika kama ni mkurugenzi. Nikifuatilia hata Ilemela jengo lao la ofisi mpaka leo limeganda kama la kwangu hivi. Sasa mimi jengo langu lipo, alitoka Ilemela ameharibu jengo. Mimi la kwangu lile pale. Mimi najua historia vizuri. Ametoka Ilemela amewaharibia ofisi mpaka leo imeshindikana. Ameenda amepewa kujenga airport na Magufuli, na kwenyewe akajenga vibanda vya kuku vimebomolewa juzi. Utakuja sana mheshimiwa waziri. Mimi nikisema hawa watu hauwezo ni mdogo, mnaona kama nawaonea. Utaunda tume na tume, mwisho tutamaliza hela zako za tume ya TAMISEMI. Uwezo ni mdogo. Au nyie wananchi wangu mnakubali haya mambo yanayoendelea hapa? Hebu mniambie. Mniambie haya majengo mna muda gani? Nyinyi ni mafundi, mna muda gani haya majengo?
Ni muda mrefu.
Mnaona yako sawa, si mnajenga mnamaliza yanaachwa yanakaa hivyo hivyo.
Mbao zinapinda.
Njoo wewe msimamizi hapa. Wewe si ni mwanakijiji? Kwa nini hamjawezeka?
Bati hamna, hatuna bati.
Bati hamna, yani dukani zimeisha au? Hii shule ni ya kwenu, hao watumishi wote wanaweza wakahamishwa kesho. Sisi tunafia tunazikwa huku. Tunaanzisha mradi haliishi. Tuna watoto wanatembea kilomita 10 kwenda kusoma Bugando sekondari. Si ndio? Ingekuwa imewezekwa hii shule, si mwezi wa 8 tungefungua shule. Sasa mnamaliza kujenga, yani sijui wasomi anapiga mpaka analipu, nyumba haijawezekwa. Anatengeneza BOQ ya kuja kufunga vio, nyumba haina mabati. Sasa mimi nikipiga kelele wanaona kama nawaonea. Nyie si mko hapa, mnaona tuko sawa?
Hatuko sawa kabisa.
Matokeo yako ukienda ofisini anakukimbia, usikimbie, mimi ndo kingi. Tutaumana tu ofisini, yani mpaka ueleweke. Nikiingia ofisini anasingizia nimefiwa. Unafiwa wapi? Fanya kazi za watu. Tunakuja kwenye kikao, mkurugenzi eti yupo saa 12 anasema mimi niko Dodoma. Usikimbie majukumu yako, wewe fanya kazi. Ukifanya kazi vizuri mimi nitatulia, lakini ubabaishaji huu kwenye hii halmashauri haiwezekani. Sisi ni maskini, mnaona maajabu haya rais anayotufanyia. Nani alitegemea hili shamba leo litakuja kuwa na majengo? Nani alitegemea tutakuja kuwa na makao makuu hapa? Halafu tunaletewa hela jayopukaniro jatwalo mwanza kwa mwako. Hii ni sahihi?
Hamna, sio sahihi.
Hawanikomoi mimi. Unasikia mzee? Namueleza tena waziri wa TAMISEMI, mimi mkurugenzi hunikomoi chochote. Mimi ni mbunge wa kudumu, nitakaa tu bado huku kwa sababu napendwa, naleta hela.
Kweli kabisa, bado tunakupenda sana.
Namlilia rais, rais anatutumia hela. Mimi nitaenda kwenye mkutano, nasema mama asante kwa kutupa hela, ametupa hela mama Samia. Swala la kusimamia ni la kwake. Mimi nikija kuona hivi nikikuta shagarabagara, natoa mitandaoni, rais aone, TAMISEMI waone, ili nikisema hawafai, hawafai. Jamani nawashukuru sana, tuombeane dua.
Asante sana.
Hii ni vita lakini lazima kwetu kubadilika, au sio?
Kubadilike. Tena bila wewe ndio kubadilika gete.
Ukwiza mnatu milioni magana geko ule hodo wirara.
Yo.
Ubeberi batu lileko jwa 41 ukakojwe 70 na kilo.
Bibi wewe no.
Wabi unatoke kibaliza bantu birukarera kamukali uri hodo.
Bibi gete.
Hakuna hayo mambo.
Kwa jina mimi naitwa Alexis Simoni Maduka, ni mkazi wa hapa kijijini Nzera. Kwanza tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia pesa. Tumepata mradi wa shule ya sekondari mpya. Wadogo zetu au watoto zetu walikuwa wanapata changamoto tembea zaidi ya kilomita 10 kwenda shule mama ya sekondari. Lakini mbali na hivyo changamoto ni nyingi. Kama unavyoona mradi unaendelea, tumeshapiga mbao pale, lakini mpaka leo hii mbao zimepauka, dawa hamna, bati imekuwa shida. Ukiangalia mengine majengo ndo yako kwenye foundation pale, tofali hamna, mchanga hamna, kuna vyoo kule kokoto hamna. Kwa hiyo ni kazi haishi kwa wakati. Watu tunafanya kazi, malipo ni shida, tunapata wakati mgumu sana. Tuiombe serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan wasiangalie tu upande wa mjini, kidogo waangalie na vijijini. Kijijini bado tunapata shida sana.
Kwa mfano kama huu mradi mpaka sasa hivi unaendelea, lakini ukiangalia mandhari yake, majengo hayajajengwa, yani ramani yake haipo sahihi. Choo kinaweka karibu na darasa, watoto wanajisaidia kwenye ile choo. Ni muda mfupi vyoo vitaanza kutoa harufu, mtoto yupo darasani. Sidhani kama mtoto atasoma kwenye mazingira rafiki. Tunamuomba sana atusaidie juu ya hilo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.